Nyeri, the backyard of the Deputy President, Rigathi Gachagua. Clement, good morning. What are the people of Nyeri saying?
Well, very good morning to you, Ashley. Indeed, Tuesday, October 1st, 2024 will be remembered in Kenyan history depending on the outcome from the parliament later on today following that the tabling of the motion to impeach Deputy President Rigathi Gachagua. But right now, I want to engage the residents of Nyeri Town. Remember, this is his home ground, to hear what they have to say about that forthcoming impeachment motion. Tuanza na wewe, utueleze unaitwa nani na leo huo mswada wa kumng'atua mamlakani naibu wa rais Rigathi Gachagua unawasilishwa bungeni, maoni yako ni gani?
Nikianza kwa majina, Clement aitwa Madhenge na mimi ni mwanabiashara hapa Nyeri. Mahali Rigathi Gachagua ametoka, mimi maoni yangu nasikia hiyo motion inapelekwa bunge saa 8. Wacha maoni yangu, wacha niwaambie wabunge, hiyo kitu mnataka kufanya inatuudhi kabisa. Juu tuliwachagua mwende mtufanyie kazi, hatukuwachagua mwende mpigane na Rigathi ama mpigane na nani. Sisi tunasema hiyo kitu mkwamishe, na tunawaomba juu najua huku itakuwa too hot to handle kurudi huku nyinyi. Wacha mjaribu kuimpeach Rigathi. Nyinyi mkirudi hapa Nyeri, kusema ukweli, itakuwa too hot to handle. Na niwaambie Kimani Ichung'wah na my friend Duncan Maina Mathenge hapa Nyeri, hata after Cain kuua Abel hakufanywa mkubwa. So hata nyinyi mjue, hata kama mtatoa Rigathi Gachagua, nyinyi mtakuwa kubwa. Saa hii after kumuimpeach hivi, sisi tutokeze kwa barabara. Wacha tukutane, mumwage ugali, tumwage kitoweo, tukutane sasa.
Haya, wamwage ugali, wamwage kitoweo. Mwenzako amesema hapo, wewe unatoa maono gani?
Maoni yangu mimi niko hot sana. Wamtoe Rigathi, wajue watakuwa wakipitia wapi. Wamtoe Rigathi, IEBC nataka iundwe haraka. Sigina zetu na watoto wetu na mabibi zetu tutawaondoa mapema mapema mapema. Na Rigathi ndio alisaidia president wetu kuchukua hii kiti, lakini Mkikuyu anakula yule mwingine. Kwa hivyo mimi siwezi, baba yangu ati ni tajiri na mimi nafanya kazi, siwezi nunua hata building mahali yoyote. Sasa hii kitu kama Outspan inasaidia kila mtu. Ukienda huko unakuta watu wanafanya kazi huko, kwani bottom up ni nini? Wivu ndio unakula Mkikuyu, na hujasikia Raila akitusi watu yao, na tunamkumbuka aliyekuwa president wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta. Sasa ile miaka 2 alikuwa ametupatia imejitokeza. Alikuwa kwa kweli, we are blaming wale watu walitumwa na Uhuru Muigai Kenyatta. Yes.
Haya, asante. We, maoni yako kaka ni gani? Uanze na jina.
Jina naitwa Moffat Kariuki. Kitu ya kwanza ningependa kuexpress my feelings kuhusu hii story yote ya kuimpeach nani Rigathi. Kitu ya kwanza, kuna kitu inahuzunisha sana. Our area MP ako kwa front line kuimpeach mwenye, yani mtu tu wa nyumbani bana. Yani unasema tu dawa ya Kikuyu ni Mkikuyu, hiyo iwezi bana. So mi naona kitu ya kwanza, ama MP wetu wa Central na hawa MP wa Mount Kenya wanafaa kuwa on the front line kutetea mtu wao. Hebu angalia kabila zingine, niseme sorry to say, kabila zingine Wajaruo huwa wanapigana kwa udi na uvumba kutetea mtu wao, lakini hapa naona Wakikuyu ndo wako kwa front line bana. Then history ati sijui amenunua Outspan, amenunua. Hebu tuambie Weston ya nani? Weston ya nani? Tunajua hizi mandege hizi, hii ndege president alienda nayo, walitupiga Kiswahili hapa, sijui imetoka Dubai. Tunajua mwenye hiyo ndege ni nani bana, na haulizwi. Mbona mtu akijaribu tu kwani si ako hapo politics ndo ajisaidie? Kwani akijisaidia watu imekuwa shida? Aye bana, hiyo haiwezi.
Haya, na wewe kaka unasemaje? Maoni yako kuhusu huu mswada ambao utawasilishwa bungeni leo ni gani?
Kwanza ningetuma risala ya rambirambi kwa Deputy President wetu Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua asikome hata dakika moja, kwa sababu Rigathi Gachagua anakufa juu ya kuangalia vile watu wa Mount Kenya wanaumizwa na hii serikali. Kwa hivyo mimi ningeomba ma MP wa Mount Kenya wasidhubutu hata kidogo kuimpeach Deputy President wetu. Sisi ndio tulimchagua, wao walikuwa wanamfuata kama umbwa.
Wakitafuta kula ndio, kama hakuna MP wowote wa Mount Kenya aliingia kama sio Gachagua. Tukiangalia wale tu wote, tukiangalia watu hata wengine walikuwa wanatufanyia mambo mazuri mazuri kama Kanini Kega, walitoka juu hawakuwa pande ya Gachagua. Hao ukiangalia huyu MP wa Nyeri, kusema ukweli amejaribu mara nne, lakini wakati aliingia kwa mfuko ya Gachagua na yeye saa hii akaingia akapata hiyo kiti, na saa hii ndio nasikia ndiye wa kwanza kuimpeach Gachagua. Namuomba kitambo aingie kwa hiyo bunge afikirie mara mbili, ni nini anafanya, ni watu wa Mount Kenya anasaidia ama ni mfuko wake anasaidia. Tafadhali msijaribu hata dakika moja kuimpeach deputy president wetu. Huyo ndiye president, huyo ndiye deputy president yetu na ndiye kingmaker wa hii Mount Kenya.
Haya, asante. Tumalizie nawe kwa haraka haraka, maoni yako ni gani kuhusu huu mswada wa leo?
Kwa majina mimi naitwa Samuel Kagenyo na mimi ni mkaaji wa hapa Nyeri. Kwa vile mimi naona, kwa mimi vile mimi naona kama hii ni siasa tu, kwa sababu hata wakati wa finance bill tuliwaambia wawashe kupitisha hiyo, wakapitisha. Then hata wakati huu ndio kuko tu. Hii ni siasa wako naye, kwa sababu walisema mkubwa wao wanaweza Kindiki ndio anaweza kuwa mkubwa wao. Kwa nini wao wabunge tuliwachagua waende wakafanya nini bunge kama sio kutusaidia? Sasa kwa nini wanauliza Rigathi? Rigathi ndio mwenye gari au ni president? Sasa tunaona kama huyu anapiganisha kichwa, na kwa sababu hawa wabunge tuliwachagua wakatusaidia, lakini hawajijui vile wanafanya hivyo. Asante sana.
Asante. Of course, Ashley, there you have it from a section of residents in Nyeri, but they are outrightly opposed to the motion to impeach Deputy President Rigathi Gachagua, and they are reading malice and, of course, calling it a political witch hunt. But later on, we will be speaking to some more residents and even trying to find leaders from this region if they will be available for a comment on the same. Ashley.
All right, thank you so much, Clement Masombo.